Karibu Tuzo Online.
Sio kitu kizuri kwa wapenda Simba, sio kitu kizuri. Lakini all in all kwenye mpira kama hujajipanga vizuri au kupanga karata yako nzuri, basi haya ndio yanatakiwa kutokea. Kwa hiyo tumemaliza ligi salama, lakini viongozi wajue wana deni na wanasimba. Wanasimba wamekuwa wepesi sana kupenda timu yao. Wanasimba wamekuwa wanapenda sana kuja uwanjani. Wanasimba ni wasikivu. Wanasimba hata kama imetokea buhu za nyuma, lakini unaweza kwenda siku mbili tatu wakasamee, lakini sasa isiwe hii. Hii wamewakosea wanasimba, wametukosea, hatukutarajia hii. Baadhi ya usajili uliokuwa sio mzuri ndio umetufikisha huko.
Kuna yote kurushiwa lawama mzigo?
Ni lazima kwa sababu timu si inaandaa viongozi bana. Timu inaandaa viongozi, kwa hiyo tuambie tu kwamba wajue thamani ya mashabiki wa Simba. Kile wanachokionyesha kujaza uwanja, kuja ukiwaambia tumepata ushabiki bora, AFL mashabiki bora tumepata sisi tunzo, ni kwa sababu vile kujitokeza na kuipambania. Ndio maana unaona hata wenzetu wamefanya kiingilio hapa kama una la ziada, lakini umeona watu hawajajaa. Au hamkuona kiingilio kama una la ziada? Au hamuelewi maana yake nini?
Bei gani kama una la ziada?
Kama una la ziada si unapewa buku? Au hamjamsikia Nasma Hamisi kadogo? Imekuwa hiyo kama una la ziada lakini hawajajaa. Kwa hiyo wana Simba ingetokea nafasi kama ile kwa Mkapa ingekuwa pamejaa sana. Kwa hiyo ina maana wajue, naamini kabisa wanajua. Hata sasa hivi ukiangalia wachezaji wa kimataifa mapengo yako mengi mno. Tunatakiwa sasa tufumbe macho, waamue sasa, waamue kutoa baadhi na tulete wachezaji wenye hali ya kuweza kucheza mpira. Juma Mgunda unaona mpira toka amechukua, tunaona tunapata matokeo. Sasa wamboreshe wachezaji wazuri wenye thamani. Hatuna ulazima wa kusajili wote 12. Unaweza nafasi ya wachezaji wawili ukaongezea wachezaji wawili au watatu wenye thamani kubwa ukawaongezea pale kipato chao, ili mradi tu tuhakikishe kwamba tunaenda kufanya vizuri. Kuhusiana na wachezaji wa ndani sina wasiwasi. Nikiangalia ile quality ya wachezaji wa ndani wanatupa kitu. Kwa hiyo ina maana usajili wa nje uwe mzuri zaidi. Wa ndani naona kina Karabaka, unaona kasi yao, lakini kina Chasambi wamekuja muda mfupi lakini wameonyesha kitu gani wanakitaka. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wa nje wanatakiwa tuwape mkono wa kwaheri.
MZARAMO, mliwapa Yanga deni la kucheza makundi na robo finali ya klabu bingwa. Yanga wakalipa hilo deni msimu wa mwaka jana, na Yanga wametengeneza deni jingine juu yenu. Msimu wa mwaka jana Yanga wamecheza finali ya shirikisho barani Afrika. Ni nyinyi ndio mnakwenda sasa. Mnaona nafasi kubwa ya kulipa hilo deni?
Hilo sio deni. Hilo sio tushafanya, yeye ndio kalipa deni. Alafu na huku sio kwamba yeye deni tunamdai sana. Sisi tumecheza mara ngapi mfululizo? Yeye ndo kwanza mara moja unaniambia mimi nilipe deni. Kacheza robo finali hii na mimi nimecheza. Yeye ndo anatakiwa kulipa kwetu. Tukisema kwamba yeye anatakiwa ajifunze kwetu, tuelewane. Sisi tumecheza mara kwa mara hapa. Klabu bingwa robo finali, klabu bingwa robo. Ili aseme tulipe deni basi akaingie klabu bingwa nusu finali au finali. Hapo utaniambia MZARAMO mna deni kubwa la kulipa. Lakini kuhusiana na ile ruza sisi tulifika finali. Na tumecheza robo finali muda sio mrefu. Kwa hiyo ina maana kule sio deni. Sasa tunaenda kutengeneza ngonjera mpya. Kama sisi tutakwenda Luza na tutachukua hii, kwao haijawahi kutokea, kwa hiyo itakuwa rekodi nyingine. Kwa hiyo naamini kwamba tunakwenda kwenye kimataifa, lakini kwanza ya kwenda kwenye kimataifa lazima wanasimba wapate usajili mzuri na uliotukuka ili kuhakikisha kwamba tukafanye vizuri kwenye mashindano ya kimataifa na tuweze kutetea ushindi wetu.
Kwa hiyo tunakubaliana shirikisho ni kombe kubwa ama shirikisho bado litakuwa ni kombe la lusa?
Wala siwezi kukataa. Shirikisho ni kombe dogo. Shirikisho ni kombe dogo. Klabu bingwa ndio kombe kubwa. Sasa kuna cha kuficha wapi?
Shirikisho la waliofeli. Si ndio waliofeli?
Shirikisho ukishafeli kwenda klabu bingwa si ndio unaenda shirikisho? Kweli ni dogo. Sasa tuseme kubwa ni dogo.
Kwa maana yake unaweza kusema Simba ni failure.
Sio Simba feria. Tumefeli malengo yetu. Sisi sio wa shirikisho, sisi wa klabu bingwa. Kwa hiyo tumefeli, kufeli ipo. Unaweza hata mtoto akaongoza darasani, baada ya muda akafeli. Tumefeli, tunakwenda shirikisho. Sio matarajio ya mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba hawakutaka hii. Kila mwana Simba hakutaka hii. Kwa hiyo imekuwa hii, utafanyaje? Lazima ucheze. Lakini kwenye hii tumefeli kwenda shirikisho.
Lakini unaona nchi iko sehemu salama kwenye mashindano ya klabu bingwa, mikono ya Azam na Young Africans.
Sijui tunakwenda kwa sababu hao wengine wanajifunza. Unajua mwingine lazima asukumwe, akiona Simba anafanya nini na yeye ndo anasogea, kwa sababu si umeona kwenye hii tumeenda ile nani mwenzetu kaenda ile amna amna, alikuwa aondoke kwa sababu uko nyumbani, ili uende umfunge mtu 4-0 sio mchezo. Kwa hiyo ile unapata papatu papatu, ndio maana alitoka na pointi zake 8, lakini sisi tulitoka na pointi zetu 9. Kwa hiyo wastani wetu sisi tulikuwa mzuri. Kwa hiyo ina maana kama wanakwenda na Azam na waende, kila laheri, na sisi tutakwenda kwenye ruza yetu, wala hatukatai, maana ndo tulichokipata, tulichokivuna. Tumekwenda tumevuna hiyo kwenda huko, basi tutakwenda huko, ndo tulichokivuna.
MZARAMO, kwenye misimu kama mitano au sita hivi inaonekana huu ndio msimu ambao umefeli zaidi, kwa maana hata kutofanikiwa labda kutoa hata mfungaji bora au mchezaji bora katika kikosi chenu.
Au ukisema hivyo unaongopa, kwa sababu ukisema hivyo mwaka jana mimi nilichukua ngao ya hisani. Mimi nimebeba, ujue ngao ya hisani nimebeba. Kufeli nimefeli, lakini hayo muangalie huyo alioongoza. Nasikitika tu kwa kufungana na Azam, amenizidi magoli. Na amenizidi magoli kwa sababu nilikuwa sina mfungaji. Tulivyoanza haikuwa Simba ile aje mtu umefunga 5, umefunga 6 kwenye ligi. Kawaida nyuma watu walizoea Simba kwa hivyo. Ina maana ukiniambia nimefeli wakati mimi nimechukua mimi nani muungano, nimechukua na kule, yani ina maana kwenye vikombe hivi viwili vyote nimebeba mie. Yeye kabeba moja. Ina maana yeye kabeba moja. Mapinduzi hamna bwana, Mapinduzi nimekosa. Nimechukua viwili. Yeye kabeba moja ya ligi hadi sasa hivi. Anakwenda kule akichukua Azam, yeye kachukua moja, mimi mawili. Unajua mbio ndefu zinamshindaga, sio? Mbio ndefu kwa sababu huwezi kumkuta huyu ile tawi lake, huku tawi lake, huku tawi lake, kuna pointi za kukusanya, alafu zile nyingine ndo mgombanie. Ina maana huwezi kukuta. Ndio maana umeona ushindani ulikuwa timu mbili tu, Simba, Azam. Na watu wote walikuwa wanaziangalia mbili. Lakini yule mwingine mwenye matawi yake ambayo kote anajigawia gawia, ulikuwa hakuna ushindani. Lakini je, mbio fupi alishiriki? Alivyoambiwa nenda muungano pale kasema astaghfirullah, nitaweza wapi mimi?
Sasa kwa lugha
Basha hiyo nitakuwa kila siku na kaiogopa kule, katoka basi kajitia Azam
Lakini wewe pia
Mzaramo,
nikamtenda
umemchangia pointi 6 na yeye pia tawi lake.
Bwana nakwambia nimemchangia sawa, nimemchangia wewe ukuona. Si ndio maana tunafanya usafi sasa hivi, ukuona kilichotokea. Wewe ukuona. Ndio maana tunafanya usafi sasa hivi.
usafi mkubwa.
Usafi mkubwa lazima ufanyike, viongozi wajue wafanye usafi mkubwa.
Muangaliane usoni.
Hakuna asiyojua kwenye zile tano. Wao viongozi wanajua, sisi mashabiki tunajua kilichofanyika. Kwa hiyo ina maana inatakiwa kufanya usafi kuondoa ile hali. Kuna watu wengine sasa hivi hadi sasa hivi unawaona hawana wanachokifanya.
Alafu Mzaramo, wewe ni mtu mkweli sana. Nani kama wa haraka haraka kupiga deki hapo?
Kupiga deki watajua wao. Mimi nikisema kupiga deki watapiga. Lakini wachezaji wa kimataifa kwa Simba wanaoweza kutufikisha nchi ya ahadi kwa hawa tulionao ni wanne tu. Wala haina haja kuficha.
Wa kwanza tuondoke tena.
Nakwambia wanne. Wewe nenda kaangalie mpira, wewe unajua Isaya Dede chumvi ya mawe hapa, ukiangalia utajua. Kwa hiyo ina maana ukiangalia wachezaji wanne tu, au wengine wote wanatakiwa wapigwe msasa ili twende tunapopahitaji twende.